Hizo ni barabara za lami, lakini shida nyingine kubwa ya wananchi wenzetu ni barabara za ndani. Mvua ikinyesha barabara nyingi hazipitiki. Kwa hiyo tumeamua kupitia jiji letu la Arusha tumetenga fedha za ndani kwa ajili ya kununua mitambo yetu wenyewe, kununua magreda, kununua jiko, kununua malori, ili ile milima tuliokuwa nayo twende tukachimbe vifusi, malori yaende yakabebe, na vile vijiko na zile greda ziende zikarekebishe barabara zetu. Na tumepitisha kwenye bunge la bajeti ambayo imeisha mwezi wa 6 mwaka huu, na tunategemea kuanzia huo mwezi wa 8 sasa mifumo inafunguka, na ni wajibu sasa wa mkurugenzi wa jiji kwenda kuanza michakato ya manunuzi akanunue hiyo mitambo ili twende kwenye barabara zote za ndani katika mitaa jiji la Arusha tukabadilishe hali ya jiji la Arusha. Wako baadhi ya watu ambao walikuwa wanashiriki kuuza milima yetu, tumepigana nao, tumepambana nao kwa sababu ile milima ikiuzwa baadaye tutakwenda kununua, tumia gharama kubwa kwenda kununua vifusi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tushirikiane na wananchi wenzetu kwenye mitaa tuilinde ile milima ili baada ya kununua hii mitambo yetu sasa twende tukaingie kwenye mitaa yetu tukabadilishe hali ya barabara, kwa sababu kwa kweli hiyo imekuwa ni moja ya vilio vikubwa sana vya wananchi wenzangu katika jimbo la
Arusha. Barabara zilizopo katikati ya mji hizi za lami kidogo zinaonekana kuwa nyembamba, lakini nyingi pia zina mashimo mashimo. Na natamani kidogo kusikia kutoka kwako, uko mpango wote labda wa kuzitanua zaidi?
Katikati ya mji? Kwanza barabara yetu kwa mfano ya Kilombero kutoka kule airport kuja mpaka hapa Kilombero, tunataka ijengwe kwa njia nne. Tumeshajenga hoja bungeni na barabara zina mchakato wake. Ukiangalia bado kuna nyumba nyingi zimejengwa, na leo huwezi kubomoa nyumba ya mtu bila kumlipa fidia au kumpa haki yake. Kwa hatua ya kwanza tumeanza na utaratibu wa kufanya usanifu ule wa kitaalamu ambayo kazi hiyo imeshakamilika, na ikishakamilika sasa watawasilisha kwenye Wizara ya Ujenzi, na baadaye sasa tutaingiza kwenye bunge la bajeti ili mwisho wa siku tuweze kwenye mwaka wa fedha unaokuja tuweze kuwa na mpango wa kujenga barabara. Lakini pia ukiacha barabara hii, zipo barabara nyingi zinajengwa. Nenda kule Kijenge Ngulelo, tunaendeleza barabara ya lami. Nenda kule Bomasiala, barabara ya lami inaendelea. Nenda Moshono kule lami inaendelea. Nenda hapa Kaloleni hapa lami kujenga mita 700. Njoo hapa hii kwenda Ngaramtoni hapa kuanzia Mianzini tunajenga kilomita 18, mkandarasi yuko site. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa upande wa barabara kazi inafanyika, lakini pia tumewaambia watu wa TARURA maeneo yote yenye mashimo mashimo kupitia bajeti ya mwaka huu wa fedha ambayo imeanza tarehe 1 mwezi wa 7, tumewatengenezea fedha, tumewatengea fedha ili waweze kuhakikisha wanatafuta wakandarasi ili waweze kuziba mashimo yaliyopo kwenye maeneo mbalimbali. Mtaona kuna kazi maeneo yameshaanza, kama barabara ya kwenda Njiro kule wameshaanza, katikati ya mji hapa mtaona wameshaanza, lakini tumewatengea fedha pia ya kusafisha mitaro. Kama mmeona sasa hivi wanachukua wafungwa, mnaweza mkaona kwenye maeneo mbalimbali. Tuliona wakati mwingine kutumia wakandarasi gharama zinakuwa kubwa zaidi. Wafungwa wale gharama zake ni ndogo. Unaongea na mkuu wa gereza, wanapangiwa utaratibu, wanakuja kwenye mitaro yetu wanasafisha. Wameshaanza maeneo mbalimbali. Ili pamoja na kutengeneza barabara, lakini tunataka pia jiji letu liweze kuwa safi, lifanane na hadhi ya jiji la Arusha. Na kwenye kumalizia
The Bantu, The Bantu.